Yaani Daudi alipokuwa anamwendea Goliath, angekuwa mtu wa leo, angetaka kuona Goliath anaanza kuogopa, Goliath anaanza kuchuchumaa, Goliath anaanza kujificha.
David, when he was going to Goliath, if he was a man of today, he would have wanted to see Goliath rumbling, Goliath trying to hide.
Lakini kadri Daudi anavyokwenda ndivyo Goliath anamsogelea Daudi na anamwambia maneno mabaya.
But as David was going, was more Goliath coming towards David and speaking evil words to David.
Daudi naye akasema hapa hapa, badala ya kutembea akamkimbilia.
And David says, here, instead of walking, he started to run.
Unapoona dalili za kukatisha tamaa, ndipo inua imani yako zaidi.
As you see the symptoms of losing faith, that is when you need to lift up your faith even more.
Saa ile unaona dalili za kukatisha tamaa, hizo ndio dalili za ushindi.
The same moment you see the symptoms of losing hope, those are the symptoms of victory.
Nisaidie kumwambia jirani yako, ikae vizuri feedback.
Help me to tell your neighbor.
Mwambie jirani yako
Tell your neighbor,
katika imani.
in faith.
Mwambie tu katika imani.
Tell them in faith.
Mwambie tena, unapoona dalili za kukatisha tamaa, hizo ndio dalili za ushindi.
In faith. As you feel like losing hope, those are the symptoms of victory. Hallelujah.